Mungu anapoachilia upako juu yako, anaachilia upako wa kumiliki, upako wa kutawala. Sema upako. Rudia tena upako wa kumiliki. Anasema utawamiliki watu wangu na kuwaongoza. Kwa mtu mwenye neema, mtu mwenye upako ndio anayeweza kuongoza watu. Ndio maana utakuta kuna watu ambao Mungu amewapa kibali tangu wakiwa wadogo. Unakuta ni mtoto mdogo lakini anaweza akakusanya watoto mpaka 50 wanamsikiliza tu yeye. Katoto kadogo kama hapo, unakuta mahali kanacheza unakuta watoto wote wamekusanyika hapo kama hizi. Kakitawanyika hivi na wenyewe wote wanatawanyika. Wakati wanataka kwenda kucheza wanakatafuta. Hawamtafuti mwingine. Hawanielewi. Kuna watu tangu wamezaliwa wana kitu cha tofauti.